Karibu sana mwanamichezo kokote pale ulipo, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii niko na shabiki lakini pia ni mwanachama wa klabu ya Yanga maarufu kama Nabii Meja. Na nitakuwa naye hapa kuzungumza vitu vingi sana. Tunafahamu kwamba mambo yanayoendelea kwa hivi sasa hapa nchini kwetu ni mengi. Mtani wake Simba tayari amesharejea akitoka kule kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa kama mshindi wa pili na kupata medali. Lakini ligi kuu Tanzania bara inaendelea kesho ambapo kutakuwa na mchezo kati ya Singida Black Stars na Simba. Wao kama Yanga watakuwa na maoni gani ya kuongea, utamsikia hapa. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Kaka, uko vizuri?
Ami niko poa kabisa, furaha tele, amani. Kama kawaida nashukuru Mungu tumeamka salama, mambo yanakwenda.
Bwana, katika mashabiki ambao wameonyeshwa kushangilia kuliko hata Berkane wenyewe ni mashabiki wa Yanga. Hii inakuwaje?
Ni kweli tena sio mashabiki lakini shabiki mimi, kwa sababu yangetokea matokeo tofauti mimi ndio ningekuwa katika shabiki wenye wakati mgumu, kwa sababu nilitoka kwenye timu yao nikahamia timu ya wananchi. Kwa hiyo ningekuwa na wakati mgumu sana, na kabla ya hapo alishaniambia kwamba nimetoka sehemu sahihi nimeingia sehemu ambayo sio sahihi, kwa hiyo nitajutia maamuzi yangu. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa na furaha sana, na jana kama timu ulivyoona ilitualika tu tukapate kahawa pale Kinondoni, tumekunywa kahawa na bado hii inaitwa wiki ya masimango. Tutaendelea kuwasimanga na tuna safari tena kwenda Zanzibar kwa ajili ya kuwasimanga tu. Yani ndio hivyo, yani kwa ajili ya kuwasimanga.
Yaani Zanzibar kwenda tu kuwasimanga.
Ni wiki ya masimango na tuna kamati yetu ya masimango kabisa, ni kuwasimanga mpaka wasikie vibaya.
Mnawasimanga kivipi wakati wao wamepata medali na nyinyi pia mmepata medali?
Sasa medali zao mbona walikuwa wanazificha? Ujue kuna kitu hujakielewa. Kuna makombe mawili ambayo walikuwa wanashiriki ambao hawa CAF ameyatoa. Mmoja wapo ambao ndio analo Kisugu. Kwa sasa mashabiki wa nguvu mbili wanatakiwa mtafute Kisugu ndio kachukua kombe lao. Ile kombe alikuwa analifanyia mazoezi ile ndio kalichukua. Kwa hiyo wasimlalamikie refa, wamtafute Kisugu awape kombe lao. Kombe analo Kisugu, waambie bwana Kisugu atupe kombe letu. Na aliondoka pale kwa kujificha sana. Na inasemekana alipanda sio mashua sio alipanda nini, kakimbia na ile kombe. Sasa wameshangaa mashabiki wenzake wanakuwa wanatafuta kombe hawalioni. Walikuwa wanataka kupiga nalo picha, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena, bahati mbaya kwao. Siku yetu sisi ni fulana, tuna amani sana, na hii ni wiki ya masimango, tutaendelea kuwasimanga, tutaendelea kuwazodoa mpaka wasikie vibaya.
Sawa, wewe ni shabiki ambaye ulikuwa kwenye klabu ya Simba. Pengine mchezo ulivyoutazama, nini hasa ambacho Simba walikosa wakapelekea kupoteza?
Hawakutaka kuwa mabingwa kwa sababu msimu unaanza tu, kauli mbiu yao walioitoa alisema kwamba wanajenga kikosi. Sasa mtu anajenga kikosi maana yake hawakuwa na malengo. Kwa kifupi, hata walipofikia hapo ilikuwa ni wanaita tu, yani tuseme ni ziada, yani kwamba kama bonus. Wao malengo yao yalikuwa ni kutengeneza kikosi. Kwa hiyo hata walipofika nusu finali, umeona kila wanapofika hatua moja wanaongeza slogan. Kwa hiyo wao walikuwa na slogan tu, lakini malengo hawakuwa nayo. Kwa hiyo kilicho wakosti ni kwamba hawakuwa na malengo, walijikuta vupu wameingia finali, umeelewa? Kwa hiyo ndio hicho kilicho wakosti. Na kikosi kidogo, kikosi chao kilikuwa kidogo. Ukiangalia mechi wamecheza kule hawajapata on target hata moja. Wamekuja hapa wamepata on target moja, wako nyumbani. Kwa hiyo ni namna ambavyo kikosi chao kilivyokuwa kidogo. Kwa hiyo wajifuefue, watengeneze tena kikosi pengine, umeelewa? Watengeneze kikosi kwa ajili ya msimu ujao. Lakini kwa msimu huu wamejifelisha wenyewe. Kikosi chao kilikuwa hakina nguvu ya kupambana na timu kubwa kubwa.
Wakati Young Africans anaishia hatua ya fainali na anapata medali, msimu uliofuata kwenye mashindano ya klabu bingwa aliweza kuishia hatua ya robo fainali. Kwa ulivyokitazama kikosi cha Simba jinsi kilivyo na kimeweza kufika fainali ya kombe la shirikisho kwenye mashindano ya klabu bingwa, msimu unaokuja unamuona hasa akiishia hatua gani au atafika hatua gani kwa hiki ambacho amekionyesha kwenye mashindano ya kombe la shirikisho
Akifanya utulivu wa kutokipangua kikosi na kuongeza baadhi ya wachezaji ili kwa kufanya sajili, anaweza akafanya vizuri, lakini kwa pressure iliyokuwepo sasa hivi maana yake hawakawii kuanza kumzodoa Mangungu, kuanza kumzodoa Try Again na uongozi kwa ujumla. Kwa hiyo kama watafanya utulivu na wakaongeza watu kadhaa kadhaa, wanaweza wakafanya vizuri, kwa sababu hii haina guarantee. Haina guarantee kwamba utafika wapi, lakini wanaweza wakafanya vizuri. Isipokuwa mimi nikizungumzia kama timu yangu ya Yanga, maana yake kwa ya usajili ambao nimeusikia jana kwa tetesi kwamba pale tutamuongeza Faisal Salum, tutamuongeza Jonathan Sowah, tuna Baka Inonga Baka, alafu pembeni tuna Jibril Sila. Kwa maingizo hayo na wachezaji wengine wengine, nadhani sisi ndio tutakuwa wa kwanza kuleta kombe hapa.
La klabu bingwa?
Kombe lolote tu, liwe la klabu bingwa, liwe la shirikisho, lakini sisi ndio tutakuwa wa kwanza, kwa sababu ukiangalia tuna malengo. Umeelewa? Ukiangalia kikosi chetu sisi hatukutaka kupangua pangua. Umeelewa? Tumeongeza baadhi ya wachezaji, tumeongeza Chama, tukamwongeza nani huyo Dube, umeelewa? Ukaonekana kama ni usajili wa kubeza beza, lakini mwisho wa siku umeona namna timu ambayo ina perform, inacheza vizuri. Kutolewa kwenye hatua za awali sio kwamba timu ni mbaya, kwa sababu hata timu kubwa zenyewe wakina Wydad wakina nani wametolewa tu, lakini kiukweli malengo ya Yanga unaona kabisa kwamba tuna malengo ya timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika. Sisi ndio tutakuwa wa kwanza. Mimi naamini hivyo.
Sawa, tuhame huko turudi hapa nyumbani kwetu Tanzania ambapo ligi kuu Tanzania bara inaendelea kesho. Ile pressure ya kukaa pale juu kileleni imeanza kurudi na kesho mtani ana mechi na Singida Black Stars. Kwa unavyotazama, huu utaenda kuwa mchezo wa namna gani hasa?
Mchezo mgumu kwa sababu kwanza wana michezo miwili ya mfululizo na wa Singida. Maana wakimaliza hiyo mechi ya kesho nadhani tarehe 31 kama sijakosea, watakuwa wanacheza nao tena Singida kwenye kombe la CRDB. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana kwa sababu Singida nao kuna jambo lao wanalitaka, na sio tu jambo. Ukiangalia kikosi cha Singida ni katika timu ambazo zina wachezaji wazuri na zinajua nini cha kucheza. Alafu ukiangalia angalia kidogo kama jezi zao zinafanana na sisi. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana, na sisi kama Yanga tutamani kuona hawa wanasogea sogea pale juu. Kwa hiyo kwa kifupi tutakuwa tunachoma udi na ubani ili waweze kupata angalau hata suluhu au waweze kufungwa kabisa, kwa sababu wakipata nafasi, umeelewa, ya kukaa pale juu wataanza kuleta kelele, maana watasahau matatizo yao ya kukosa kombe pale Zanzibar.
Kaa kileleni atafanyaje?
Watasahau tatizo lao. Si unajua yani kafuraha kadogo kaweza kakamaliza tatizo lao. Sasa sisi hatutamani iwe hivyo, na tunatamani tuwaone wakipoteza mchezo na tarehe 31 tunawapoteza, ili sisi tunapoingia kwenye fainali ambayo tunatamani hata tukaicheze Zanzibar, ili kuweza kuwaonyesha kwamba ule uwanja hauna nuksi, hauna mikosi. Kwa hiyo tunatamani kesho wapoteze na hiyo tarehe 31 wapoteze, ili sisi tuwe tuna relax, kwa sababu hii furaha ya tulikuwa nayo leo tunatamani iendelee mpaka msimu huu unaisha.
Wanasema Yanga wanaongoza kwa kucheza mechi za Simba na Singida nje ya uwanja, kwamba Yanga mnahusika sana kucheza mechi za nje ya uwanja kati ya Simba na Singida.
Sina hakika hivyo, lakini kama tuna uwezo huo afadhali iwe hivyo. Yaani kwa jinsi ambavyo hatutamani hawa wapate hata pointi moja, kama kuna watu wanafanya hivyo, na mimi mwenyewe ningekuwa na uwezo ningefanya hivyo. Uwezo huo wa kucheza mechi za Simba sina, lakini kama ningekuwa hata labda mshirikina mchawi hivi au labda na nguvu ya kifedha ningefanya hivyo. Ni jambo zuri sana unapomwona adui yako akiteseka. Ni kama wewe ukiwa na ex wako unatamani muda wote awe anapata tabu tu. Huwezi ukatamani ex wako awe na maendeleo awe vizuri. Kwa hiyo kama kuna mtu analifanya hilo kwa Yanga, sijamjua, kama yupo atakuwa anafanya jambo la maana sana. Kama anacheza mechi zao wao ili wasifanikiwe, huyo ni mtu wa maana sana. Sijamjua tu, lakini kama ningemjua ningempongeza sana.
Sasa unawaambiaje Singida kwamba wawe makini na mchezaji gani hasa kwa pale Simba ili waweze kumzuia Simba asiweze kupata hizo pointi?
Kwa ugomvi walioonyesha pale kwenye uwanja wa Amani sasa hivi sidhani kama kuna mchezaji unaweza kusema wakuu, kwa sababu sasa hivi washakuwa frustrated. Yaani tayari washapagawa. Kwa hiyo Singida kama Singida wana kikosi bora sana na wanaweza, yani wakiamua kusema kwamba mechi wanaitaka wala hakuna mchezaji kusema wa kumzuia. Tulikuwa tunafikiri labda Mpanzu ni mchezaji mkali, lakini umeona namna ambavyo Waarabu wamemchukua wameweka kwenye mfuko, mwisho wa siku akaonekana yule Budo akaonekana ni mchezaji mkali. Kwa kifupi, ukiwashambulia vizuri kwa sababu wana kitete sana. Ukimwangalia yule Kamala anafanya makosa mengi sana. Kwa hiyo wakishambulia kwa nguvu na wakapress sana wanafanya makosa. Ni timu ambayo inafanya makosa sana. Kwa hiyo hatuna haja kusema eti mchezaji fulani wa mkamate. Tulikuwa tunafikiria Mpanzu tumchukue, lakini kwa kiwango alichokionyesha mechi hizi mbili
Mechi mbili tu tayari mmeanza kukata tamaa.
amenitia mashaka sana, kwa sababu tayari tulikuwa tuna mazungumzo sasa, huyu Mpanzu anaweza akatufaa, kwa sababu katika kile kikosi cha Simba Mpanzu anaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Kwa hiyo tulikuwa tumemwangalia zile mechi kadhaa kadhaa, na mimi mechi ya mwisho walicheza hapa KMC nilienda kumtazama Mpanzu, sababu nilipewa maagizo nikamtazame kwamba labda anaweza akaleta chachu, lakini sijashawishi kwa mechi hizi mbili hapana.
Hafai. Pengine labda umwangalie kesho
Sasa siwezi kumwangalia kwenye michuano ya nyumbani. Nilikuwa nimempa mechi mbili za kimataifa, akasema kwa Berkane kule anaweza akafanya kitu, lakini kule tena kaloa, amekuja hapa tena mechi na hapa sidhani hawezi kutufikisha kwenye nchi yake. Lakini labda tumsajili kwa sababu ya ligi ya Tanzania, lakini kwa maana ya kimataifa kwenye hizi mechi mbili amenisononesha sana.
kwenye ligi ya Tanzania na uwezo wa kukiwasha.
Anacheza hapa, anacheza. Lakini kwenye kikosi cha Yanga kuanza kwenye first 11 kwa hizi mechi mbili alizocheza, kidogo amenitia mashaka. Mimi sio mchezaji mbaya, sio mchezaji mbaya.
Hawezi. Ukiachana na Mpanzu, mchezaji gani mwingine ambaye pengine labda ukimtazama anaweza akaanza kwenye kikosi cha Yanga?
Ni mchezaji ambaye sasa hivi wanamdharau yule Fernandes Mavambo.
anaweza kidogo akafanya fanya jambo kama kwa sababu sasa hivi Stephane Aziz Ki hatuko naye. Kwa hiyo unaweza wakati kama Chama labda unajua Chama kidogo kama ni umri kidogo umesogea sogea. Kwa hiyo unaweza ukafikiria Mavambo pale anaweza akaja kaleta tena nili changamoto, lakini kwa sababu tuna Faisal pia sisidhani.
Faisal uhakika.
Tena bana. Sasa Faisal si mtoto wa nyumbani bana.
Hizo za ndani una nini?
Za ndani jana tulikuwa kwenye nanili kwenye shughuli yetu pale, alikama akachomekea kidogo kwa mbali akasema kwamba kikosi chetu tukiwa na Faisal tukiwa na nani. Kwa hiyo sisi wengine tukachukua ile kodi tukasema ngoja tuishi nayo. Faisal anatua pale, tuna Jonathan Sowah, tuna Baka Inonga. Dai bwana, hicho kikosi cha Yanga.
Lakini hapo kwa Faisal mlimsema sana mkasema kwamba ugali na sukari ana.
Yani yeye ndio alisema hivyo, na kawaida kwenye masuala haya hata nani tulikuwa na huyu Metacha Mnata. Kuna maneno fulani alizungumza lakini baadaye tukamrudisha. Huu ni mpira. Mpira unakuwa wakati mwingine unakuwa na temper. Unaweza ukazungumza jambo baadaye ukaja kwa sababu hatuna chuki naye, naye hana chuki na sisi, na ndio maana kuna wakati walikubatiana na Engineer Hersi, mambo tushayamaliza na atakuja kijana wetu kuja kuungana na wachezaji wengine ambao tukaongezea ili kuweza kuwa na kikosi bora na imara hapa tulipo, tusogee mbele zaidi.
Kule kwa watani wa jadi Simba, bosi Mohamed Dewji ameweka takriban milioni 750. Pengine huofia anaweza akamnyakua.
Milioni 150, 750 kwa hawezi kumnyakua kwa sababu thamani yake tu mtu yote akimtaka anatakiwa aweke bilioni 1 ubaoni. Yaani hiyo bilioni 1 ni ya kuterminate huo mkataba baina ya Yanga dhidi ya Azam. Sasa kama ana milioni 700 hiyo tu akamtafutia mchezaji na nili Kenya huko wa nili, labda akamtafutie Mathare United au hizi timu ndogo ndogo, au aende Burundi huko kuna timu ndogo ndogo ya kuchukua mchezaji. Lakini kwa maana ya Faisal, kwa ule mkataba ambao mimi niliuchungulia kidogo, ni kwamba bilioni 1 inatakiwa iwe hiyo bilioni 1 ya Yanga kuterminate huo mkataba, alafu ndio uanze kuzungumza na Faisal. Faisal ni mchezaji wa gharama kubwa sana kwa sasa hivi kwa wachezaji ambao wanacheza ndani.
Ila kwa kinachoonekana kwamba Simba alivyoweza kufika fainali, Faisal mwenyewe za ndani hizo anasema kwamba na yeye pia ameona kwamba Simba uhakika wa kucheza michuano hii tofauti na Yanga waliweza kuishia makundi.
Sasa mimi nitakuwa ni mtu wa kushangaa sana nikimwona mchezaji ambaye anatamani kucheza kwenye timu ambayo haina uhakika, kwa sababu ukiangalia timu yao bado wanaijenga. Umeelewa? Sasa Faisal kama kweli ana nia ya mataji, ana nia ya trophy, maana lazima aje kwenye timu ambayo tayari ishakuwa matured. Unaenda kwenye timu ambayo inajijenga, utakuwa na malengo. Sidhani kama hilo nalo liko sahihi sana, na nitamshangaa nikimwona Faisal kwa sababu huu ni mpira. Hauwezi ukaweka 100% kwa sababu hii ni ajira. Inaweza ikawa Mo katika hizo ulizozungumza labda milioni 700 akaongeza akafika bilioni na hela, kwa sababu siwezi kujua kiasi ambacho Mo anacho kwenye akaunti. Umeelewa? Lakini ninachokijua mimi Faisal ni mali ya Yanga, ila chochote, kwa sababu hawa wachezaji hawachezi kwa ushabiki, wanacheza kwa fedha. Muda wowote na saa yoyote mtu akiweka fedha ubaoni, si tu kuja Yanga, anaweza hata akaenda Wydad, akaenda Al Merrikh, akaenda National Ahli, uwezo ukampangia mchezaji. Lakini sisi kama wana Yanga tutafurahi zaidi kama Faisal anatoa pale Jangwani. Lakini hata Mo akiongeza fedha, yani siwezi kusema kwamba Mo hawezi kumchukua Faisal au Simba hawezi kucheza, yani Faisal hawezi kucheza Simba. Siwezi kusema, nitakuwa ni mtu wa hovyo. Isipokuwa ninachokijua mimi, mtu atakayekuwa na dau la maana anamchukua mchezaji. Mchezaji anacheza kwa ajili ya maslahi ya fedha. Kwa hiyo kama Mo ataweka fedha ambazo sisi tulikubaliana kwenye ule mkataba wa kusema kwamba bilioni 1 iwekwe kwetu sisi, akaiweka hiyo na akatangulia, anaweza akananili na akichukua mchezaji atakuwa amechukua mchezaji mzuri ameenda kwenye timu mbovu.
Mchezaji mzuri.
Yaani Faisal kama ataenda Simba itakuwa ni mchezaji mzuri ameenda kwenye timu mbovu. Mimi binafsi nitasikitika. Kama ameenda pale kwa ajili ya kuvaa tu jezi, amependa rangi, sawa, lakini kama anataka mafanikio lazima utakuja Yanga, kwa sababu kwa kikosi ambacho nilichokutajia ni kikosi ambacho kina wachezaji matured. Ukiangalia kikosi chao ni Fabrice Ngoma tu ndio mchezaji ambaye angalau amecheza finali na nusu finali za Champions League. Ukimtoa yeye kuna mchezaji gani? Lakini ukija huku Yanga unakuta kuna wachezaji wakubwa sana. Unafikiri Faisal atamani kucheza na mtu kama Pacome Zouzoua, atamani kucheza na Prince Dube tena, kucheza na Jonathan Sowah, lazima atakuwa anatamani vitu kama hivyo. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, lakini sisi kama wana Yanga kwa namna ambavyo taarifa nilizozipata anatua pale Jangwani kwa sababu ndio urahisi zaidi.
Sawa, kwa kumalizia, neno lako kuelekea mchezo wa kesho kati ya Simba dhidi ya Singida Black Stars.
Swala la uchawi sina, kwa sababu mimi nabii nitatumia tu nabii wangu kuwaombea dua mbaya nguvu mbili ili wapoteze huo mchezo au wapate suluhu ili kuwa kileleni, si tuendelee kwa unajua kukaa kileleni na kuna raha yake. Tuna uhakika kila mechi kushinda, lakini unapokuwa kileleni unakuwa una raha. Kwa hiyo naombea iwe suluhu au wapoteze kabisa, ili sisi mashabiki wa Yanga hii furaha tuliokuwa nayo ya wao kutokupata kombe iendelee. Na wasisitiza mara ya mwisho kabisa kama nilivyozungumza mwanzo, Kisugu ameliiba kombe lao, wamfate Kisugu awape kombe lao. Maana makombe yalikuwa mawili ambayo Kafu ameyatoa, moja alikuwa nalo Kisugu na moja ndio ambalo wamechukua Berkane. Kwa hiyo mashabiki wa Simba msimlalamikie refa. Yule refa hana shida yoyote na sisi tumemkubali na tumemsamehe.
Mmemsamehe.
Tumemsamehe, na kwa mujibu wa Ally Kamwe jana alivyokuwa anazungumza, anasema aliangalia ile mechi vizuri bila kutumia pressure, bila kilevi cha aina yoyote wala kilevi cha aina yoyote. Akasema kwamba lile la Stephane Aziz Ki halikuwa goli, ule mpira ulikuwa yani haujagusa sehemu yote, yani alikuwa goli, yani tena nje kabisa, yani alikuwa goli.
Gonga nje kabisa.
Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo yake akasema kwamba yule refa katika marefa bora kwenye ukanda huu wa Afrika hakuna refa bora kama yule, na tumemsamehe na anatakiwa apewe tuzo. Na nimesikia sio anatoka Mauritius sio wapi na Mauritania. Kwa hiyo tukitoka Zanzibar, kwa sababu tunapanga kwenda Zanzibar kusherehekea ubingwa wa Berkane, kwa sababu sisi ni Waarabu kutoka Jangwani. Tuna mpango wa kwenda Zanzibar kusherehekea pamoja na mashabiki na wanachama wa wenzetu wa Zanzibar. Tukitoka huko tutamtafuta yule refa, aidha tumuite Jangwani pale au tumfate kule kule tukampe zawadi, kwa sababu ni katika marefa bora, refa bora sana. Tumemsamehe na atusamee kama tulimpa lawama zozote, tukasema kwamba amependelea, hajapendelea. Yule refa bora sana.
Mlimlaumu sana
La, yani tulimlaumu bure. Unajua wakati mwingine tempa ya mchezo, unapata tempa unamlaumu, lakini kiukweli katika marefa bora yule refa bora, hatuna shida naye.
kwa vile kamnyonga mtani.
Hajamnyonga, amechezesha kwa haki kama ambavyo game yetu anachezesha kwa haki.
Mimi nikushukuru sana.
Refa wa maana sana yule. Asante.
Bwana huyo ni mwanachama lakini pia ni shabiki wa klabu ya Yanga. Umemsikia hapa NABII Meja amezungumza mengi, lakini pia amesisitiza tu kwamba wamemsamehe refa ambaye amechezesha mchezo kati ya Simba dhidi ya RS Berkane, lakini ni huyo huyo pia alichezesha mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi kule South Africa. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji.